Tana asubuhi kuna taarifa nataka tuitoe kwa wananchi kuhusu siku ya Mashujaa Day ambayo inaenda kuiadhimisha siku ya kesho tarehe 10 mwezi wa 8, kama ilivyokuwa ada yetu kwamba huwa tunaadhimisha siku ya Mashujaa kwa kuwa na matukio au event tofauti tofauti ikiwemo kucheza mpira wa miguu, kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo tunaendelea. Kwa hiyo kwa siku ya kesho ya tarehe 10 tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya timu yetu ya Mashujaa ambapo kuna mambo kadha wa kadha yameandaliwa kwa ajili ya siku ya kesho. Lakini kabla ya kufikia siku hiyo tulikuwa tumeshafanya shughuli nyingi huko nyuma ikiwemo kufanya usafi kwenye hospitali ya mkoa ya Maweni, lakini pia kuna shughuli nyingine, timu itakwenda kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kipo hapa hapa Kigoma, na tutakwenda tutashiriki nao pale, tutaenda kupeleka chochote ambacho tumejaliwa kwa ajili ya kuwafariji na kuwa nao pamoja. Sambamba na hilo, timu pia itafanya shughuli zake katika eneo lake la kempo kule. Kwa watu walioko karibu na maeneo hayo, basi wanaweza wakaja kwa ajili ya kucheki afya zao kwa eneo la kituo cha afya pale kwetu, na sana sana tutakuwa tunacheki labda hizi magonjwa ya ambukizi, kwa mfano kama HIV test tutakuwa zinafanyika hapo ili kuelekea kwenye hiyo siku ya Mashujaa. Lakini siku yenyewe hasa tutakuwa tuna mechi kati ya Mashujaa na timu ya Interstars kutoka Burundi, lakini tutakuwa tuna mechi ya timu yetu ya Under 20, tutakuwa tuna mechi ya Veterans, tutakuwa tuna wasanii ambao watakuja kutumbuiza wakiongozwa na mtoto wa Kigoma Linex, lakini pia tutakuwa tuna wasanii wengine wa kutoka hapa hapa Kigoma ambao wao pia watakuja katika hiyo siku ya Mashujaa kesho. Lakini sambamba na hilo, labda niwaombe tu kwamba wana Kigoma wajitokeze kwa wingi kuja kuona timu yao, usajili mpya na namna ambavyo tumesajili tukiwa makini zaidi na kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri kwenye msimu wa 24 25. Katika kipindi hiki ambacho tunasema tunakwenda kuadhimisha siku ya Mashujaa, kwa hakika siku ya Mashujaa ukiangalia ipo tarehe 25 ya mwezi wa 7, pia ni siku ya Mashujaa na ishafanyika. Lakini ile ni siku ya Mashujaa kidogo ina utofauti na hii. Hii ni kwa ajili ya timu tu. Swala la jezi hilo lipo vizuri. Mpaka kufikia leo jioni jezi zitakuwa tayari zimeshawasili hapa Kigoma. Kwa hiyo kufikia kwenye saa 10 mpaka saa 11 jezi zitakuwa zinapatikana, lakini kwa sasa hivi kwa awali tutakuwa tunauza kwanza sisi wenyewe, hatutapeleka kwenye zile senta ambazo zimezoeleka. Kwa hiyo ikifika saa 10 tutakuwa tayari tuna taarifa ambayo tumeshaipandisha kwenye page, watu waangalie jezi itapatikana wapi na kwa bei gani. Lakini tunaamini kwamba bei ambayo itakuwa inauzwa hizo jezi ni bei rafiki, kila mtu tunahakikisha kwamba anaweza kuimudu na ataipata. Hilo swala tuliliangalia katika msimu uliopita, kidogo ilileta sintofahamu kwa watu wengi kuhitaji jezi hasa wakati wa Mashujaa Day, lakini kwa wakati huu tumelifanyia kazi, jezi zitapatikana kwa wakati. Kuanzia leo jioni jezi zitakuwa zipo tayari. Sisi tunaweka bei ambayo hata nikikwambia labda shilingi 25,000 au 30 au 35 bado wewe utaiona ni bei ambayo tunaweza tukainunua, kwa sababu zipo jezi nyingine watu wanunua kwa shilingi 40,000 50. Sisi hatuwezi kwenda huko kwa sababu tunajali zaidi watu wetu, tunajali zaidi mashabiki wetu ambao wao wanatuunga mkono. Kwa hiyo hizo jezi zitauzwa kati ya shilingi 30,000 mpaka 35. Mwalimu alituletea ripoti yake akahitaji tusajili sehemu ya ulinzi, sehemu ya viungo, washambuliaji na winga. Yaani tukisema washambuliaji maana yake tunaweka pamoja mpaka zile winga zote za pembeni. Sasa kwenye hao wachezaji tumeshasajili mabeki wapatao watatu, lakini tumesajili viungo wasiopungua wanne, tumesajili washambuliaji wasiopungua kama watatu na wenyewe. Kwa hiyo hiyo idadi inafikisha idadi kama wachezaji kama 10, lakini tumeacha wachezaji 9. Tumemwacha kwa majina, tumemwacha Juma Saidi Makapu, tumemwacha Michael Masinda, tumemwacha Ali Ramadhani Oviedo, tumemwacha Shadrack Amos Shadrack Nsajigwa, Amos Shadrack Ntabindi alafu almaarufu Jigwa, lakini pia tumemwacha Maganda Nchemba, lakini tumemwacha mtu mmoja anaitwa Omari Omari tumemwacha, lakini kwa mkataba kwamba amepata timu nyingine. Kuna wale ambao hawajapata timu wameondoka katika mfumo mwingine. Omari Omari amepata timu, amekwenda Simba, tukamwachia aende akaangalie maslahi mengine. Lakini pia Adamu Adamu pia yupo Lusajo Liliant, hawa tumeachana nao. Kwa hiyo idadi ya watu ambao tumewaacha ni 9 na tuliowaingiza ni zaidi ya 10.
Kwa kuzingatia kwamba football ni biashara, unazungumzia.
Muunganiko ni mzuri kwa sababu unasema mzuri nikiangalia kwenye mechi ambazo tumecheza za kirafiki. Tumecheza mechi 6. Kwenye hizo mechi 6 tumeshinda mechi 3, tumesuluhu mechi 2 na tumepoteza mechi 1 dhidi ya Manyema FC ya Kongo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nimeona wachezaji wakicheza na nikiongea na mwalimu wamekaa vizuri, na tuna uhakika katika msimu huu tunaenda kufanya vitu vizuri zaidi zaidi ya vile ambavyo vimetokea kwenye msimu uliopita. Kwa la mzunguko Urusi hizo tutaingilia kwa shilingi 2000, lakini VIP na VVIP tutaingia kwa shilingi 10,000. Na tiketi zinapatikana kuanzia leo.